Niachie bwanae.
Yaani nikomee. Ushanikera kwanza.
Yaani mna mambo nyinyi.
Ujue kuna watu wanatakana afu hawasemi.
Nani?
Wewe hapo
Eti nakutia makweli.
Na nani?
ila wanangu sikiliza. So mwanangu kama iishi na boa kweli chani boa. Kwa kipindi kile tunafunga hadi leo.
Mimi mwenyewe nishaboeka. Yaani kila siku nyumbani, yani nikutembea na madaftari unaenda kwa mwalimu fulani, unaenda kwa mwalimu fulani, yani nishachoka hata hivyo. Yaani bora hata tufungue tuende shule.
Mimi nilikuwa na wazo, kwa nini tusingeenda kwa mwalimu yule hata afadhali tukaweza kupitia pitia mambo mengine.
Mwalimu yupi?
Hey, nilikuwa napasubiri hapo. Alafu ujue una akili sana. Ingawa mate unafeli wewe. Sasa sikilizeni. Yule ni mwalimu wa field. Umeona? Na anajua kufundisha physics.
Shoga yangu.
Tuchukuane, twendeni kwa yule mwalimu.
Hapo umeongea.
Yule mwalimu anajua kufundisha masomo yote.
Mwalimu gani?
Mwalimu Masajaki.
Mbona mnang'ang'ania mwalimu Jaki? Tungeenda hata kwa mwalimu Flora, mbona anafundisha vizuri tu, mwalimu mzuri ule.
Mimi na wasiwasi na Flora wako. Kwani hutaki twende kwa Jaki?
Wewe mwenyewe tuna mashaka kwa mwalimu Jack.
Kama hamtaki kwenda kwa huyo mwalimu Jaki, nendeni kwa huyo Flora wenu. Sisi tutaenda kwa huyo Jaki, tutaenda kufundisha.
Hebu subiri. Wewe Martha unapata ngapi? Wewe Martha si unapata 0, ukipata moja ndio umefaulu, unatangaza shule nzima wewe.
We. Koma, yani temu hii nimebomoa, hata walimu hawajanitangaza, wamesema hiyo ni kimya kimya, nimebomoa.
Wote mnaongea sana, mimi mwenye akili nimekaa kimya. Sawa.
Akili gani?
Tutaenda kwa mwalimu wenu, sawa, una noma.
Una akili wewe.
Nasikia? Tuondoke, mtende.
Si mmesema anafundisha kila kitu.
Kila siku sifuri unapata wewe.
Si mmesema anafundisha kila kitu.
Ndio anafundisha masomo yote.
Atawafundisha na ambavyo masomo?
Yote. Twendeni bana.
Sawa, nendeni, atakachokuja kuwafanya.
Ndio nenda huko.
Ya basi. Msalimia sana basi.
Sawa, nitamsalimia hao.
Hata sielewi yani wanafunzi hao wanachekacheka. Wapende physics. Physics. Mtu anatengeneza magorofa huko, magorofa anakuwa, oh, ni mimi.
Yaani mimi naona bora tudiscuss biology. Maana kwa asilimia kubwa watu wengi tumefeli kwenye ile swali la reproduction. Tena swali lenyewe lina marks 10 na mimi ninavyohisi mimi nimepata marks 3 2. Ila wengine humu ni mbumbumbu. Humu kuna uliopata hamna hata uliopata moja.
Mimi nimepata 5.
Umeona?
Tu tufafanulie basi.
Wewe hamna hata mmoja hapa aliyopata. Yuko hivi, ile swali linasema causes of low sperm count, yani sababu za upungufu wa nguvu za kiume kwa mwanaume.
Huyu anywe mchuzi wa pweza, ndo maana.
Nilisikia mimi siku moja anasema kuna wengine anakuwa hawali makande vizuri. Shauri. Ko ndio maana anakuwa hawali.
Na wewe?
Mimi karanga nazi kwa wingi. Tena karanga mbichi.
Mihogo.
Mihogo wapi? Mihogo nimekuwa na nili kama wale wa jirani zangu.
Haya, unakunywa msozi wa chupu wewe. Wewe sikiliza. He, na vitunguu sumu?
Vitunguu sumu kanywe mwenyewe sumu hiyo.
Jamani, tuachane na hayo.
Vitunguu sumu.
Hebu tu define civics.
Civics. Huyu naye kachanganyika na civics. Sio civics, ni physics.
Wewe achana naye.
Wewe civics unajua wewe?
Basi hivyo hivyo.
Akufanya tumsubirie mwalimu Jaki.
Saa yake.
Che, hapo hapo.
Yule saa yake anajua kuelekeza vizuri.
Jisomeeni msubiri mwalimu.
Tujisome, wewe unaweza kujisoma, kaa hapo jisome. Wewe uko umelala wewe hapo.
Mwenyewe akili sifuri, achana nayo.
Umesikia reproduction ndio kuinuka hapa kusikiliza hivi kinachoendelea.
Ngoja kwanza. Ili wenyewe tu hapa wana define ujinga.
Hawajui. Kwanza
Kwa force ambayo ni sawa na mass times acceleration. Hii acceleration sawa na velocity over nini? Over time. Kwa hapa yani unaingizia tu kwenye hii acceleration force inakuwa mvt, ambayo velocity ni speed ambayo sawa na umbali kwa muda maalum. Sawa?
Jamani, teacher, mimi hapo sijaelewa.
Wapi?
Hapo.
Ingine teacher.
Niseme mfano naambia mimi
Wana faida hawa. Ingekuwa enzi zangu hizi.
yaani wewe unajua biology.
Hapo tu unatumia dawa tu za kawaida pale pharmacy. Nitakuelekeza baadaye.
Halafu teacher, mimi nilikuwa naomba nije unifundishe civics nyumbani kwako, maana yule mwalimu simuelewi na ile mingoa yake na ile kofia yake, yule mwalimu wa civics mimi sijamuelewa.
Wenzangu, physics tena?
Sio civics, sijui physics, sijui kitu gani. Ni physics.
Umeshinda mama.
Udugu tutakuja kusoma basi wote.
Teacher, mimi napenda nyumbani.
Tunaenda wote.
Na mimi tunaenda wote kwa huyo mwalimu.
Wewe unafanya nini wewe?
Mnachoenda kufuata nini?
Hebu nenda huko.
Maliza.
Ingekuwa enzi zangu hizi. Ingekuwa mtu hatari sana.
Nyie mnaelewa lakini?
Mimi naelewa teacher.
Ke opela ena kutogwa mwani kyobe opela ogaiza ule nsomba ogaiza ule nsoga ena kutogwa mwani ke opela. Nikienda zangu master
Hivi kweli ni kuwa sijui wewe ni master kweli?
nakuwa mtu safi na enjoy maishani mwangu.
Sawa. Sema siku nyingine usipende kuja huko peke yako. Inaonekana kama vile mimi sio mtu mzuri. Sawa. Wakati nilisoma chemistry. Sasa kwenye kubalance equation, kwa mfano hapa hydrochloric acid plus sodium hydroxide, unapata sodium chloride na water. Sawa. Sasa hapa hii H ipo mbili, sawa? Na huko H zipo ngapi? Zipo mbili. Kwa hiyo zimebalance. Sodium hapa ipo moja na hii sodium hapa ipo moja. Kwa equation kama hii, maana yake elements zote kama zipo sawa kinamba upande wa kwanza na upande wa pili zinakuwa sawa. Kwa moja. Kwa mfano sasa ikawa sulfuric acid.
Sasa saa kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani?
Unajua mwanaume. Alafu isitoshe mimi sio mtoto mdogo kutoka huko, nitakuja huko kusoma.
Unamaanisha nini?
Wewe si mwanaume. Ndio, Jackie. Kuna mtu anagonga.
Sio ndio kamfungulia? Sasa atakuwa anagonga usiku jamani.
Mimi sijui.
Sara.
Nilijua tu kama wewe malaya utakuja hapa. Sasa nasemaje? Ulichofanya na teacher na mimi leo nafanya hicho hicho.
Sara.
Yaani ulichofanya na wewe malaya, nataka na mimi ufanye na mimi hicho hicho ulichofanya naye.
Mimi si wanafunzi lakini jamani.
Hakuna cha wanafunzi hapa.
Jamani,